19 05.
Usalama kwanza.
Usalama umekamilika.
Una uhakika?
Ndio mkuu.
Karibu.
Pole sana mkuu, kazi yako ni ngumu sana. Ningekuwa mimi nisingeweza.
Hata mimi sio kama napenda, ni vile tu kazi na nataka nifanye haya, ila pia nina hasira sana na ile kesi ya mama yangu. Watu walimuua mama, wakamuua baba, wakamuua na kakaangu, alafu kwa sababu tu ya tamaa za mali. Nilipokuwa nasomea uaskari, nilikuwa nasomea nikiwa na kisasi moyoni. Hivyo nimeamua kulivalia njuga hili swala. Nitaendelea kuwa hivi mpaka swala langu likamilike.
Da, aisee, nahisi unapitia maumivu makali sana, ila nimekuletea mkate na soda.
Sijui umejuaje kama nina njaa, maana kutoka asubuhi sijala na nashindwa kwenda kula kwa sababu watu wameshajua mimi ni chizi. Kwa hiyo sitaki niwaonyeshe kwamba mimi ni nani, na kama hivi unavyojua mazingira ninayoishi, naishi tu kwa sababu nataka nipate ukweli wa lile jambo langu, lakini njaa inaniuma sana. Asante sana kwa soda na mkate. Vipi kazini, mnaendeleaje?
Ile kesi bado ngumu sana. Tumewakamata watu zaidi ya 10. Tumewagonga vilungu, tumewahoji tunavyojua sisi, lakini bado hatujaweza kupata majibu yoyote.
Hapo ndipo mnapokosea. Unadhani kumhoji mtu kwa kutumia virungu, kumpiga, kumuonya vikali ndio kupata ukweli? Inatakiwa ifike mahala tujifunze mfumo wa wenzetu wa Marekani. Wenzetu Marekani, akili tembo, nguvu sungura.
Unamaanisha nini mkuu?
Namaanisha hivi, katika harakati zetu za upelelezi tunatakiwa kutumia akili nyingi na sio nguvu, ndipo tunaweza tukapata ukweli. Maana tunapozidi kutumia nguvu sana, tunazidi kuwaumiza hata watu wasio na hatia.
Tulipofika eneo lile hatukumjua muhusika ni nani, hivyo basi tuliweza kuwakamata watu wote waliokuwepo eneo lile la Mikocheni.
Hapo ndipo mlipoharibu. Yaani mnatumia mfumo kama wa wafugaji, anachanganya mbuzi na kondoo alafu zote anaziita mbuzi. Tunatakiwa kutumia tu akili, kwa sababu mlipowakusanya wale watu zaidi ya 10 mkaenda kuwahoji kwa kutumia virungu, tunazidi kuwaumiza hata watu wasio na hatia.
Nimekuelewa mkuu.
Muda wako umeisha, unaweza kwenda.
Asante mkuu.